Nikiwa naendeleza kuomboleza kifo cha mpendwa wetu na kiongozi wetu ambaye tumemhifadhi jana kwenye nyumba yake ya milele kule maeneo ya nyumbani kwake Tanga mjini. Na uzuri umetufuata kwa ajili ya kupata ufafanuzi kwamba sisi kama Chadema mkoa wa Mbeya tunalichukuliaje jambo hili ambalo lilifanyika tarehe 6 Septemba mwaka huu pale maeneo ya Dar es Salaam, wakati kiongozi wetu akitoka kwenye majukumu yake ya kawaida ya kichama na akirejea nyumbani kwake Tanga kwa ajili ya kwenda kuijulia familia. Mimi na wote na Watanzania wengine tumekuwa mashuhuda, tumeshapata taarifa kwamba kiongozi wetu alikuwa amepanda gari aina ya basi la Tashrif linalofanya safari zake kutokea Dar es Salaam kuelekea Tanga na Tanga Dar es Salaam. Yale yaliyotendeka pale na jambo zima lilivyokuwa na ni mashuhuda wote tumesharijua sasa kiundani wake kwamba yule mtu alichukuliwa kwa nguvu kwenye gari na watu ambao walikuwa na gari zingine mbili na zilipaki mbele ya basi kubwa, na hatimaye wale watu kushuka na kwenda kumchukua kiongozi wetu Ali Mohamed na kwenda kushuka naye kwa nguvu kwa akiwa wamemfunga pingu, kwa taarifa ambazo tulizipata kwa mashuhuda waliokuwa kwenye gari hilo. Na baadaye mnamo Septemba 8 mtu ameonekana akiwa ameaga dunia kwa kivipigo, kwa kuteswa, lakini vile vile kumwagiwa tindikali. Ni kwa kweli amekufa kifo ambacho sio kifo ambacho kila mmoja angetamani afe kwa kifo hicho. Kifo kibaya kabisa ambacho mimi na wewe hatutaraji kiongozi yeyote ama Mtanzania yeyote afe kwa kifo hicho. Wengine wanasema mapenzi ya Mungu yatimizwe. Mimi hapa siwezi nikazungumza hapo. Niseme mapenzi ya wale ambao walifanya kitendo hichi wameyatimiza wao. Adhima yao wameitekeleza, kusudio lao wamelitekeleza, na yamkini waliko wanafurahia, yamkini waliko wanakunywa, wanafurahi kwa ajili ya kwamba wametekeleza wajibu wao. Lakini mimi nizungumze kwamba sisi Chadema mkoa wa Mbeya na Watanzania wote wenye mapenzi mema bila kujalisha vyama vyetu, tunalaani kwa nguvu zote kitendo hichi, tukio hili baya la Tanzania ambayo inajinasibu kuwa Tanzania ya kuwa kisiwa cha amani, leo inabadilika kuwa kisiwa cha mauaji. Tunaokota maiti. Jambo ambalo tusingelipenda liendelee katika taifa letu, lakini ndio imeshatokea. Kwa hiyo sisi kama wanachadema tunalaani kwa nguvu zote kwamba hichi ambacho kinafanyika sisi hatujakibariki wala hatukiungi mkono, na tunatoa mwito kwa Watanzania wote, kila mmoja paze sauti zake. Hakuna aliye salama kwa sasa. Kama mtu anaweza akachukuliwa kwenye gari lenye lina abiria wengi, ni nani aliye salama? Maana yake kesho wataenda makanisani wakamkuchukua ukiwa ibadani. Maana yake kesho wataenda msikitini wakakuchukua ukiwa msikitini. Maana yake kesho watakuchukua hata ukiwa nyumbani kwako, hata ukiwa unafanya jukumu lako lingine lolote, hakuna aliye salama. Nini tafsiri yake? Lazima tupaze sauti. Kila mmoja awe mwanadini, iwe ni kwenye taasisi, iwe vyombo vya habari, tusaidiane kupaza sauti kama ambavyo mmefanya mara zote, japo sio vyombo vyote vya habari vinaweza vikafanya hivi. Kila mmoja kwa imani yake amuombe Mungu, amuombe Mwenyezi Mungu kwa ile ambalo kinaendelea katika taifa letu. Leo ni mimi, kesho ni wewe, hakuna aliye salama. Kwa hiyo sisi tunalaani kabisa kitendo hichi, na kitendo hichi akijaja kibahati mbaya, yule mtu hajatekwa na majambazi. Hakuna chochote waliochukua. Huyu mtu ametekwa yamkini na watu waliopo kwenye mfumo. Aidha ni polisi wetu, aidha ni maafisa wetu wa usalama, ama ni watu wengine ambao wapo kwenye mfumo. Sio kwa bahati mbaya, ili jambo linaonekana lilipangwa, na ndo maana mashuhuda wanasema nje ya wale waliotoka kwenye gari zile ndogo mbili, lakini kuna wengine walishuka ambao walikuwa wamepanda kama abiria mule mule kwenye gari. Kwa hiyo ni jambo ambalo lilikuwa limepangwa na linaonekana. Sisi tunalaani kwa nguvu zote, lakini niseme na nizungumze, kama ni sehemu ya wenzetu, ni njia ya wenzetu kunyamazisha upinzani, kwa kuwa aliyeuawa alikuwa ni kiongozi wetu kama Chadema, ili Chadema inyamaze, ili Chadema turudi nyuma, sisi hatuko tayari. Mbeya hatuko tayari, Chadema hatuko tayari kurudishwa nyuma, kunyamazishwa kwa sababu ya hii. Badala yake hawa watu wanafanya na wanaongeza hasira kwenye mioyo yetu, wanaongeza chuki kwenye mioyo yetu. Leo tunawaonaje askari polisi? Leo tunawaonaje usalama? Hata kwa kuzungumza kawaida unafikiri itazungumzika? Imekuwa ni ngumu, kila mmoja ana hofu, kila mmoja anaogopa, anajihami mwenyewe. Ndo Tanzania tulipofika leo.
Kwa mimi nizungumze kwamba kama dhamira yao ni kutuogopesha, ni kurudisha nyuma upinzani, ni kurudisha nyuma Chadema, sisi hatuko tayari kurudi nyuma kwa sababu ya hii. Wapo wengi watu wamekufa katika taifa hili wakipigania haki, na wengine wapo walikuwa Chadema, wapo wakina Azory Gwanda wamekufa, wapo wakina Mawazo wamekufa, tena vifo vya ajabu. Leo Chadema ipo imara. Tundu Lissu amepigwa risasi zaidi ya 30, Chadema imekufa, bado iko imara. Viongozi wetu wamepotea wengi, Chadema imekufa, bado iko imara. Ninachoweza pamoja na kwamba hatupendi haya mambo yatokee, lakini hayawezi kuturudisha nyuma, kwa kuwa tunachokifanya kina baraka hata za Mwenyezi Mungu. Mambo ya kisiasa ni kwa mujibu wa sheria na katiba ya nchi yetu imeruhusu mfumo wa vyama vingi. Kama wakiona Chadema ni kikwazo, wafute basi vyama vingi ili wabaki wenyewe waongoze, wenyewe watawale, warudishe basi nchi iwe ya kiimla tu, iwe ya uchifu. Lakini kama ni hili, sisi tutaendelea kupaza sauti. Mimi nimesema niko tayari kuondoka duniani, kufa kwa njia yoyote, lakini sitokuwa tayari kupiga magoti kwa sababu ya watesi wetu ili turudi nyuma. Tutapaza sauti, na mimi nawaambia wana Mbeya na Watanzania wote kwamba haya yanayotokea yatupe hasira ya kuiondoa CCM madarakani sasa, kwa kuwa imeshindwa kusimamia uhai wa watu. Hakuna maendeleo mengine yoyote ambayo ni mazuri yanaweza akamfurahisha mwanadamu na Mungu wa mbinguni bila kulinda uhai wa watu. Uhai wa watu ndo maendeleo yetu ya mara ya kwanza. Hiki ndo kipaumbele cha kwanza ili mengine yafuate. Huwezi ukawa na barabara huku watu wako wanakufa. Nani ataitembea hiyo barabara? Huwezi ukawa na vituo vya afya huku watu wako wanakufa. Ni lazima tupaze sauti wote. Hakuna aliye salama kwa hali inayoonekana. Kwa hiyo mimi ni wasi wa Tanzania wote, wana Mbeya wote, wapenda haki wote, kila mmoja kwa dini yake na imani yake apaze sauti. Lakini hichi wanachokifanya, iwe ni kwa bahati mbaya, iwe ni kwa makusudi, hatutorudi nyuma. Wanaendelea kutupa hasira zaidi. Nimeona mi jana msibani pale Tanga mjini wakati wa ibada inaendelea, Masauni ameshindwa kuendeleza hotuba yake mpaka pale Mbowe alipoenda kumuomba, kuwaomba wale watu na waombolezaji kwamba jamani, tusikilize, atulie, vinginevyo ni waziri wa mambo ya ndani ambayo hii ndo wizara yake ameshindwa kuisimamia, na watu ameenda kuzomewa, anakwambia jiuzuru, arudishe watekaji, aonekane hivi. Ndo Tanzania tulikofikia. Sasa zile hasira zinaendelea kuongezeka. Yamkini waliteka sehemu moja, sasa Tanga wamekuwa na hasira, Mbeya sisi kijana wetu ameondoka, tumekuwa na hasira. Chaula yuko hapo, mtu wa Rungwe. Sumbawanga amekuwa na hasira, kuna mtu wao amepotea na kiongozi wetu Dionisi Kipanya haonekani. Dar es Salaam wamekuwa na hasira, Kombo alishapotea. Chungu nzima, kila eneo limeguswa na hasira hizi. Sasa zinakusanyika, maumivu haya yanakusanyika, mwisho wa siku hakuna aliye salama. Amedhomewa kwamba alipaswa jiuzuru tangia siku ile ile, siku ile ile, kwa sababu yupo kwenye viongozi wake wameshindwa na yeye mwenyewe ameshindwa. Sasa kuna haja gani? Na kujiuzuru sio kwamba ni ujinga, sio kwamba unakuwa umejiunderrate. Wakati mwingine ni kuonyesha dhamira kwa watu wako kwamba hili unalichukia. Wewe unakuja unahudhuria mtu aliyekufa, badala ya kwenda kuhangaikia huko ni nani aliyesababisha mauti yake. Na ndio maana unaona viongozi wetu wamezungumza kwa uchungu. Lema akamwambia ulipaswa hata hapa usionekane. Watu tuna hasira, tunamhitaji huyu mtu. Sasa haya mambo yanafanywa sio kwa bahati mbaya. Na sisi tunawaomba na tunaelekeza tena hichi kinachofanyika, tunashinikiza mamlaka zote zinazohusika wahakikishe wanachukua hatua za kinidhamu, ikiwemo kujiwajibisha wenyewe. Kwa tunaanza na mimi naungana na wengine. Waziri wa mambo ya ndani Injinia Masauni ajiuzuru nafasi yake. Lakini sio huyo tu, IGP wa nchi hii ajiuzuru nafasi yake, ameshindwa. Tuna mwingine huyu aliyekujaga kutupigisha mchaka mchaka hapa Mbeya, nani huyu mkuu wa operesheni ya upelelezi na mafunzo, Awadhi Haji. Alikuja tu amekuja Mbeya kwa ajili ya kukamata watu ambao walikuwa wanaenda kuadhimisha siku yao, ameshindwa kufanya upelelezi kwa ajili ya huyu mtu. Na mimi niko hapa, hakuna chochote kitakachoendelea. Hakuna chochote kitakachoendelea. Ndo Tanzania ilipofika. Mawazo alipouawa, nini kiliendelea? Na nikasikia wameshatolewa.
Watu wengi wamepotea, nini kinaendelea? Unafikiri hapa kuna kingine kitakachoendelea? Mheshimiwa Mbowe kwa sababu ya hekima zake alimruhusu yule mtu azungumze Masauni. Lakini mimi naamini, mimi na wewe tutakuwa mashuhuda. Ngoja tuende mbele, utaniambia. Nimesikia hata rais amesema tume irejeshwe mara moja. Nafikiri nitalizungumza kwa wakati mwingine, lakini nachoweza kusema kwamba kiongozi wetu tumeshamstiri kwenye nyumba yake ya milele, lakini yale mapambano namna ya kudai haki za Watanzania tutayaendeleza bila kukoma.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.